Taarifa ambazo zinasambaa ni ubora wa kikosi cha Simba Sports Club, lakini na ubora wa Bernard Morrison. Na kuna mwandishi wa habari ambaye hakupenda nimtaje jina lake, amesema kuna mpango ambao tayari umeshaandaliwa kwa Bernard Morrison, huenda akapewa uviko 19. Lakini Barbara Gonzalez hii leo wakati nazungumza naye amesema anafahamu kwamba Simba inazungumzwa zaidi na ubora wa Bernard Morrison na huo mpango tayari wameusikia, lakini wao wana uhakika kwa kile ambacho wanakifanya, na hata endapo majibu ya uviko 19 yakaja tofauti, basi watajaribu tena na tena kuhakikisha kwamba wachezaji wote muhimu ambao mwalimu Pablo atawahitaji wanakwenda kutumika.
Kama Simba tunajua kuna changamoto ya COVID-19 duniani. Tumeona kwamba lazima tuchukue tahadhari, kuvaa barakoa, kuosha mikono, hamna kumix na watu mbalimbali, na wachezaji wetu wamepewa onyo na walipewa feedback ya wadaktari, hamna kuzurura zurura, na wanajua uzito wa mechi. Na kama tukiangalia hii wiki nzima ambao walikuwa pamoja, walikuwa kama quarantine, tulivyotoka nyumbani wote tulikuwa negative, na tunatarajia leo jioni tunapomaliza pre-match meeting tutapata majibu na zote zitakuwa negative, Mungu akipenda. Mwisho wa siku tulichukua tahadhari zote, tulipima tulivyotoka nyumbani na wote tulikuwa negative, na Mungu akipenda tutakuwa negative. Ukipata changamoto yoyote hauwezi kubali, na hata sisi tukipata leo majibu moja au mbili ambayo iko positive, tutapima tena, tutapima tena, tutapima tena, kwa sababu tunajua kwamba tumechukua tahadhari zote, tunajua kwamba tulivyotoka Tanzania tulikuwa negative, so why tunapofika huku nchini inaweza kuwa tofauti. Mimi sidhani kama wenyeji wetu huku Red Arrows na Federation ya ZAMBIA na serikali huko wanaweza kufanya kitu kama hicho. Mimi najua tutatoka salama, kikosi nzima itakuwa imekamilika, ni wajibu wa mwalimu tu kuchagua ile lineup yake.
Kwa taarifa ambazo tumezipata, japo si taarifa rasmi, na hata ukiwauliza baadhi ya viongozi wa Simba watakwambia hawajui, na wale viongozi wa ubalozi wa Tanzania wamekuwa hawana jibu sahihi la kujibu juu ya idadi ya mashabiki ambao wataruhusiwa kwenda kutazama mchezo wa kesho, licha ya kwamba taarifa ambazo si rasmi ambazo mimi nimezipata ni idadi ya mashabiki 20,000 ndio ambao wameruhusiwa kutazama mchezo.
Inaonekana ile changamoto ya COVID ni kama sasa hivi watu wengi wameacha kukibonyeza iko kitufe. Unavyoitazama mchezo, kama hakutokuwa na itilafu yoyote, ni mchezo wa aina gani pengine tutegemee?
Mgumu kwa sababu mechi ya kwanza Shihabu tuliona ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ya mchezaji mmoja mmoja. Mazingira hayakuwa mazuri katika uwanja wa Mkapa, mvua ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo hakuna mbinu ambazo ulikuwa unaweza kusema kwamba hii ilikuwa ni game plan ya mwalimu. Kwamba ulichokuwa unakiona ni kwamba mwalimu ameshaona mazingira ya mchezo ni magumu. Morrison akaamka na siku njema kwake, siku bora kwake, kila alichokifanya kikawa perfect. Wakati Red Arrows wakiwa wamezubaa, wakiwa hawana game plan nyingine, nadhani ndio wakaadhibiwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo mechi inayokuja ni mechi ambayo naamini sasa itakuwa ni ramani na kwenda kupangwa na mwalimu. Tumemsikia hapa kocha wa Simba anasema anafahamu Red Arrows watakwenda kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kwa sababu hawana cha kupoteza. Huna cha kuzuia, ushafunga goli tatu. Yaani unachohitaji wewe ni kushinda. Unashindaje? Ni kwa kushambulia. Huna sababu, unajua at least ungekuwa una margin ya goli moja au goli mbili, ungesema tutavuta muda, tutatengeneza labda mbinu za kucheza kwa tahadhari, lakini ushapiga tatu, maana huna haja ya kujitahadharisha tena kwa sababu tayari una mlima mzito wa kuupanda. Kwa hiyo mwalimu Pablo ameliona hilo na amesema atatengeneza mbinu ambazo zitamsaidia kuweza kupunguza pressure na kasi ya mpinzani. Lakini kilichonishangaza ni mentality ambayo nimeiona kwa huyu mkurugenzi Oswald. Amezidi kuiongelea Simba in a negative way. Si ndio? Cha kwanza ameenda kuigusa Simba kwamba safu yao ya ulinzi sio imara. Cha pili ameizungumzia Simba kwamba mechi ya kwanza walipendelewa ama walibebwa. Lakini nilitegemea labda angeonyesha heshima kwa upande wa Simba kwa kuzingatia kwamba hivi karibuni Simba imekuwa na performance superb sana. Hata kama imefungwa na Jwaneng, lakini kwa profile ya Simba ukifananisha na Red Arrows ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Simba tayari ni timu ambayo imeshajipambanua. Lakini tumemwona Oswald amekwenda na negativity kwenye press, kwa hiyo anakwenda kuiattack, yani unawaona Red Arrows wanaanza kushambulia kuanzia kwenye mkutano wa waandishi wa habari, maana yake watakwenda kushambulia mpaka uwanjani. Sasa hii panicking inaweza ikawatoa mchezoni na ikawa advantage kwa upande wa Simba kama Simba wakiwa kamu wakati ule. Nakumbuka yule kocha wa Jwaneng, ile idea alokuja nayo ya kujaribu kuwapumbaza Simba kwamba bwana sisi tushafungwa, tunaangalia mechi inayokuja, lakini ikawa surprise kwa Simba.
Na Priva, Simba alitoka kupata, alienda robo finali akiwa na Patrick Aussems. Msimu uliofuata akatolewa hatua za awali kabisa na UD Songo. Msimu huu msimu uliopita alienda robo finali. Kuna uwezekano msimu huu akarejea yale msimu uliopita?
Tayari naona kama Simba margin ya goli 3 kwenda kufungwa goli 4, na naona kama itakuwa ni idadi kubwa sana magoli kwa Simba kuruhusu, ingawa waliwahi kuwa na takwimu hiyo mbaya ya kufungwa 5 na AS Vita, lakini wakafungwa 5 na El Ahly. Walijifunza, umeona, wakaja wakafungwa na Kaizer Chiefs goli 4 ilikuwa. Kwa hiyo tayari walishajifunza na wanajua namna gani ya kucheza game za away, kuanzia saikolojia ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kwenda paka kwenye benchi lao la ufundi, wanafahamu kwamba namna gani ya kucheza away kwa tahadhari. Na uzuri ni kwamba nilianza kuiona hiyo mentality kihamu kwenye mchezo ambao Simba wamecheza na Ruvu Shooting, si ndio? Ilikuwa Ruvu Shooting Geita, kumradhi.
Na Geita Gold.
Wanajua kucheza na kuzuia matokeo, yani tayari tunaongoza goli 2, hakuna haja ya kwenda kuendelea ku attack. Ile mentality ambayo Pablo ilionyesha ya kuongeza back na kuingiza viungo watatu wa kabadi, tayari nilishaanza kuona ni kitu gani ambacho Pablo anaenda kukitafuta katika game ya away. Kwa hiyo sioni dalili ya Simba kwenda kupoteza magoli 4.
Changamoto eneo la ulinzi. Joash Onyango anaonekana kama amedrop kidogo. Kukosekana kwa Sergi Pasco hawa, ama nafasi yako wewe Pliva, ukiambiwa uipange safu ya ulinzi ya Simba hasa katika eneo la beki wa kati, ni nani ambao utasimama nao?
Kwa upande wa Onyango inawezekana amepata competition sasa hivi kwa sababu
Yuko Onyango, yuko Wawa, yuko Kennedy Juma,
na huyu aliongezeka mpya Enoch Inonga, na Inonga amepata reception nzuri sana kwa mashabiki wa Simba, na hata kitendo cha yeye kutajwa kuwa beki bora ligi kuu Kongo nadhani imemwongezea credit kubwa.
Enoch Inonga Baka. Kongo.
Kwa hiyo
Na aliwahi kuwa mchezaji bora wa mechi kwenye mashindano ya CHAN akiwa na jezi ya Kongo.
tayari kuna kitu, kuna kasivia amekuja nako Inonga ambako kanaweza kakamhukumu wakati Onyango akiwa na bad game, watu watahisi kwamba Enoch ndo anaye deserve, lakini mimi bado Onyango ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kubeba mikoba ya kuisaidia Simba kwenda popote anapohitaji kwenda. Ukiniambia nianze na nani, nitakwambia ni Inonga pamoja na Onyango. Kwa sababu gani? Kwa sababu Inonga ni mzuri kwenye kufanya marking, halafu footwork yake ni nzuri sana, tofauti na Onyango. Onyango ni mzuri kwenye clearance, ni mtu ambaye anaweza kucheza tackling, ni mtu ambaye anaweza kufanya swiping ya aerial balls, lakini kitu ambacho kuja kukuofa sasa ya Inonga ni kwenye marking na kwenye kuanzisha mashambulizi au kwenye kuituliza timu pale ambapo timu imepokonya mpira, tunahitaji tulie, tuanze mipira pale nyuma.
Mashambulizi.
Ni mtu ambaye ni mzuri sana kwenye footwork, anatumia miguu yote miwili kwa nilivyomwona hivi karibuni. Kwa hiyo ukiniambia nitaopt nani, nitaopt kwake, tofauti na Pasco Wawa. Pasco Wawa kuna wakati si mzuri sana kwenye aerial balls, kwa mipira ya juu. Kuna wakati ni muongo, yani kuna wakati atakachokifanya ataruka, lakini atakwenda kama ushahidi.
Kuna beki wa Simba anayecheza mipira ya juu,
Onyango for me.
Joash Onyango.
Joshua Onyango fantastic, anakwenda, anajiamini. Wengi nadhani watamhukumu kwenye game ya Kaizer Chiefs. It was bad game kwa sababu alikutana na changamoto ya mtu kama yule Nukovic.
Samir.
Aliwazidi ujanja, lakini he's one of the best player kwa upande wa Simba kwenye aerial balls comparing na mabeki ambao nimewaona.
Ni mwezi wa shukrani nyingi na asante za kutosha kutoka kwa Faza Michongo. Zawadi lukuki kutoka Pesa.
Wa Ngoma Kali aka Mchongoma, Machizi Michuma, Unga wa Ufukwe, miaka 60 ya uhuru na miaka 22 ya Clouds Media Group. Kubwa kuliko ni Extra Unibash na tamasha la Christmas Carols. Kuna ofa kubwa ya kujipatia zawadi mbalimbali zenye thamani ya mamilioni. Ni mwezi wa shangwe na bata refu kutoka kwa Faza Michongo.
Thank you, thank you, thank you.
Clouds FM Sports Extra ni zaidi ya sports Tanzania.
Sports Extra ni zaidi ya Sports Tanzania, saa 3 na dakika 19. Priva, tulikuwa tunazungumzia ishu ya Simba bado, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na partnership haswa katika eneo la mabeki wakati, na tulikuwa tunazungumza kuhusu mipira ya juu. Imekuwa changamoto sana kwa klabu ya soka ya Simba, na Wazambia wameonekana pia wanausudu sana kucheza mipira ya juu.